Kwanza nataka niwashukuru sana. I want to thank you for having set your time to come and participate in this auspicious occasion. For far too long, watu wengi wamejua watu wa Kibera kama watu ambao hawezi wakareason. Au wanajua tukireason either tumepigana maviti ama tumetupiana maneno, si ndio? But I was telling the organizers some weeks ago ya kwamba lazima tubadilishe hii Kibera. Kabla hatujaibadilisha ikakuwa Greece, ikakuwa Singapore, lazima ikuwe Greece. Unajua Greece ndio penye democracy ilianza. Na vile tunaongea hivi sasa, this is part of democracy, public participation, si ndio? Na inakuja at a time ambapo Kenya kiuchumi, the state of our nation or the state of our economy is not doing so well. Sawa sawa. Wameniambia ni balance, na balance nade. Unajua, 'cause nilikuwa nasema the state of our country is not well. Na vile mmeambiwa kuna zile vitu tofauti. There are so many factors zenye zinachangia, sivyo? But sisi vile tumeketi hapa na watu wenye hawako, we are called the sovereign. Wanasema sisi ndio sovereign. Na all sovereign power belongs to who? To the people of Kenya. So kama tuko hapa na tunajumuika kama the people of Kenya, ni wajibu wetu kuelewa chenye iko mbele yetu. Na tumeambiwa leo tunaongea kuhusu finance bill, si ndio? Na najua watu wengi watajiuliza kwanza, finance bill ni nini? Kabla sijaingia kwa vitu zangu, hii finance bill ni sheria ama pendekezo za serikali kufanya zile mbinu ambazo zinaweza isaidia kupata mapato. Finance bill is simply revenue measures for the budget. Tunakubaliana mpaka hapo? Ili ukuwe na budget pale kwa nyumba yako, lazima ujue utatoa pesa wapi, sio? Mama watoto, pengine wife yangu kama Mama Prince. Prince anaenda shule, anahitaji vitabu, lazima tulipe rent, lazima tukule, lazima tufanye vitu mbili tatu, na nibakishe maybe hata 2% ama 0 point something percent nitumie wazazi wangu nyumbani. Siwezi fanya hizo vitu kama sijajua pesa itatoka wapi. So serikali pia haiwezi fanya hizo vitu zake kama haijui pesa itafanya nini, itatoka wapi. Kwa upolepole, nataka nichukue 1 minute nipeane because time inaenda. Tusiongee majamaa. So kuna kitu ambayo kwangu ninahisi ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya haijaifanya sawa sawa. Tunakubaliana? Before this finance bill, before nini? Finance bill, kwa mujibu wa katiba ya Kenya 2010 inasema kila mwaka tarehe 30 sharti serikali iweze kurelease ile ambayo inaitwa revenue and expenditure statement. Tunakubaliana? Serikali ina release revenue and expenditure statement. Na ukiangalia mwaka uliopita, mwaka kabla ya hiyo 2025, 2023, serikali hata ya Uhuru haikuweza kutoa revenue and expenditure statement. And it is deliberate on the side of the government, because even as we speak now, government has given us the finance bill. We don't know what this finance bill is going to be spent on. We don't know sources of revenue inatoka wapi. Hatujui hizi mamiradi na hizi vitu ambaye serikali inasema ziko wapi. Because for you to revenue ama for you to raise those revenues, wanatakana tunajua inaenda wapi. Serikali inaamuriwa ya kwamba wakishaleta budget kulingana na mujibu wa Article 221, wananchi wanaenda kwa ile kitu ambayo inaitwa public participation, so that when they are participating, They also know where they are going to appropriate. Tunaona, tunajua hii pesa inaenda wapi. Sasa kwa sasa hatujui pesa inaenda wapi, lakini serikali imesema nini? Wana raise revenue. Ku raise revenue si mbaya, but lazima tujue ya kwamba hii bajeti ya Kenya ni bajeti ya pesa ngapi? Eh? Ati? It is 4.8 trillion. 4.8 trillion. Sio pesa kidogo, sivyo? Na wewe unafikiria hii mwaka peke yake serikali tunalipa deni ya pesa ngapi? As of March, government had paid 1.3 trillion. Tumebakisha 1.1 trillion. This year alone we are paying 2.4 trillion. Sawa sawa. In the next financial year, government inatakikana kulipa another 2.6 trillion. Hizo zinatoka wapi? Inatoka wapi? Hapa Kibera na maeneo zote za Jamhuri ya Kenya, sio? Ambapo ni pesa yenyu. Na ukiangalia hiyo bajeti ya Kenya ni 4.8 trillion. Na iko na deficit ya pesa ngapi? Well, no, before I go to deficit, iko na revenue, projected revenue ni ngapi? 3.8 something. Unaona? Meaning tuko na deficit. Deficit inamaanisha tuko na upungufu fulani wa pesa ngapi? 1.4 trillion. Na sources ya government ambaye ya kuziba hiyo pengo wanasema watakuja wapi? Wataborrow. Wataborrow wapi? Locally na wapi? Kwa local bank wanaborrow pesa ngapi? Over 990 billion. What is the impact? The impact is wewe kama mwananchi wa kawaida, wewe kijana ambayo tunasema wewe ni muinnovative, wewe ni entrepreneur, uko na business idea. Hii business idea, who will fund it? The bank, si ndio? Kama government ikaenda ikasweep almost 995 billion, do you have any space ya kuenda kuborrow? It means wewe utapewa kwa riba kubwa juu zaidi, because the bank see common citizen as what? As a threat. The best description wanasema sisi ni uncredit worthy. Sio? Wakitupatia wanaogopa tutarudisha. But wakipatia the sovereign, serikali inarudisha because wanajua penye serikali iko. Serikali works in perpetuity. But wewe as individual kama Kutieno mlala hoi, wewe utaitoa wapi? Then government pia inaangalia iende iborrow around 148 billion kule nje, IMF and the rest. Unfortunately for now, the government is not in good books with the IMF and World Bank. Why? Because IMF feels that what government is declaring is not the actual position of our financial statement. Serikali inasema tuko na bilioni ya trilioni ngapi? 12, 20 trillion. But IMF thinks otherwise. Kwa sababu ya Talanta, kwa sababu ya securitization, vitu mingi ambayo serikali inafikiria sio deni, but wale wanapeana hiyo pesa wanasema ni deni. So even as we sit here, uwe mtu wa one term kama Owino Kutieno, uwe mtu wa two term kama wewe unaniangalia, hii ni shoka, si ndio? Hii ni inakata mbele na nyuma. So kama serikali itatupatia afueni kama wananchi wake, tutaipigia makofi, sivyo? Kama pia hakuna afueni, sisi kama Waswahili tunajifunga vibwebwe, tunaambia serikali tuifanye vizuri, sawa sawa. But it is not upon me to tell you this is good or this is wrong. Tumekuja hapa tuichambue. Unajua ukikuwa kwa shule primary, mwalimu anakuambia 1 plus 1 is 2. Anakusaidia kuhesabu kijiti moja, Anakuambia weka plus 10, anakuambia sub 1. Alafu unapewa homework kwenda nayo nyumbani, si ndio? Hiyo ni mpaka secondary. Ukiingia university ni tofauti. But sasa pia kama unafanya PhD, professor anaingia na kuwa hata shughulikagi na wewe, cause wewe anajua chenye imekuleta, sio? So hata nyinyi mko na PhD, mnajua chenye imewaleta hapa. Kama mtasema ni mzuri, ni mzuri kwenyu. Kama mtasema kuna mabadiliko tunapendekeza, sharti mabadiliko iende kwa kila mtu. But what I must tell you is that we are not performing well as a country because I think we need to work hard on fiscal discipline and fiscal consolidation. Ukisoma hii katiba chapter 12, public finance, na ukuje uongeze na public finance management of 2012 na uangalie zile sera za kiuchumi, hatuendi fit because government is obsessed with taxation. Unaona? And borrowing. But wale watu 80% wenye wako hapa wako kama mimi. Mi sina job. Nyinyi hamna job. Penye tunaweza tafuta job ama nyinyi mtafute job is in the manufacturing sector. When there is no relief in the manufacturing sector, nobody will employ you. You will remain unemployed. Na utabaki kama Kutieno unagwara ama unakimbia hapa na pale. Ukifika 50 ama 60 unaanza kulia. Mimi ni gwara, mimi najijua. Sawa sawa. Asanteni kwa kunisikiza. Mungu awabariki.